Maskini hana marafiki. Maskini ni chukizo hata kwa marafiki zake. Maskini mawazo yake ni machukizo. Maskini ataangamizwa na umaskini wake. Naamini umeshawahi kusikia kwamba mwenye nacho ataongezewa, au umeshawahi kuona maskini wanaendelea kuwa maskini na matajiri wanatajirika, au umewahi kusikia watu wakisema kwamba tajiri atazidi kutajirika na maskini atazidi kuwa maskini. Sasa unahisi huu msemo uko sahihi? Je, wewe ni miongoni wa wale matajiri wanaotajirika au wewe ni miongoni wa wale maskini wanaozidi kuwa maskini, au unahisi kama ume maintain uko katikati? Sasa leo tutaenda kuangalia sababu ambazo zinasababisha maskini wanaongezeka kwenye umaskini na matajiri wanaongezeka kwenye utajiri wao. Lakini kama kawaida hapa Maisha Life tunapenda kuchukua mifano kwenye Biblia, na leo tutaenda kuangalia Mathayo sura ya 25. Kuna mfano mmoja, kuna stori moja ambayo Yesu alielezea na mwishoni Yesu akasema mwenye nacho ataongezewa. Sasa stori hii tukiisoma ni ile stori ambayo kulikuwa kuna tajiri mmoja ambaye alienda kwa wafanyakazi wake na akawapa talanta za dhahabu. Kuna mmoja alipewa 5, mwingine akapewa 2 na mwingine akapewa 1. Wote tunafahamu kuhusu hii story. Sasa kabla sijaelezea hapa undani kwa nini mwenye nacho ana, ni kwamba tukifikiria kuhusu talanta za dhahabu, kwa vipimo vya sasa hivi talanta moja inaonekana ni kama bilioni 3 hivi, bilioni 3 au 4. Kwa hiyo ni hela nyingi sana. Kwa vipimo vingine wanasema ni kama bilioni 5. Ni hela nyingi sana. Kwa mwenye talanta 5 alikuwa na hela nyingi sana. Na hizi hela hawa watu wamepewa na nani? Wamepewa na bosi wao. Alafu cha kushangaza sasa, kitu ambacho ni muhimu ni kwamba pale ambapo bosi aliporudi ndipo tukaona kulikuwa kuna hilo swala la tajiri kutajirishwa zaidi na maskini kunyang'anywa hata kile alichokuwa nacho. Mwenye 5 alizalisha 5 zingine, mwenye 2 alizalisha 2 zingine, lakini mwenye 1 hakuzalisha. Sasa kipindi wanapewa, Biblia yenyewe inasema walipewa kila mtu kutokana na uwezo wake. Kila mtu alipewa kutokana na uwezo wake. Na kila mtu akazalisha kutokana na nini? Na uwezo wake. Sasa hapa ambacho tunatakiwa kujifunza tu kwamba ni kwamba Mungu mwenyewe anampa kila mtu tofauti tofauti. Wewe umepewa uwezo tofauti na mwingine amepewa uwezo tofauti, ila mwisho wa siku Mungu anategemea kutokana na uwezo aliokupa uweze kuzalisha chochote. Ndio maana yule mwenye 5 alivyozalisha 5 alijibiwa sawa sawa na yule mwenye 2 aliyezalisha 2. Majibu aliyopewa ni maneno sawa sawa, kwa sababu Mungu anategemea tu uzalishe kutokana na kile alichokupa. Hatutegemei kwamba leo labda kila mtu awe na uwezo wa kuimba kama Diamond au Alikiba, au kila mtu awe na uwezo wa kucheza mpira kama labda Mayele au Mukwala. Hatutegemei labda wewe uwe na uwezo wa ushawishi labda kama Tundu Lissu. Hapana, hatutegemei hivyo. Hatutegemei kila mtu awe na uwezo sawa. Kila mmoja ana uwezo wake tofauti tofauti, na Mungu anategemea uzalishe kutokana na huo uwezo wako tofauti. Unaweza ukajiuliza, basi labda mimi uwezo wangu ni kupika. Kwani hamna watu wanaopika ambao wamekuwa matajiri? Kamuulize Gordon Ramsay, atakuelezea kama kupika hakutajirishe. Kwa hiyo kutokana na uwezo wako inabidi uweze kutafuta uwezo wako utakusaidia katika sehemu gani. Sasa swali linalosababisha maskini waendelee kuwa maskini na matajiri waongezewe ni mtazamo. Tutaangalia mtazamo wa hawa watu pale ambapo bosi alikuja na kuanza kukusanya. Mwenye 5 akaleta 5 akapokelewa, mwenye 2 akaleta 2 akapokelewa, lakini yule mwenye 1 akaanza kufanya nini? Visingizio. Kwanza akaanza kutoa visingizio. Naamini bosi we ni mtu mgumu. Je, mtu mgumu anaweza akakupa bilioni 3 zake ukae nazo? Mtu mgumu anaweza kukupa hela kama hiyo? Mtu mgumu ni yule ambaye hata ukimuomba 10,000 teni ya chapo hawezi kukupa. Huyo ndo mtu mgumu. Ila huyu aliomba, hakuomba, alipewa. Hii ni alipewa bila hata kuomba. Huyu sio mtu mgumu. Lakini yeye akaanza kusema we ni mtu mgumu. Na pia akaanza kumpamba, unavuna usipopanda, unakusanya usipotapanya, maneno mengi sana ya ovyo ovyo ya kumpamba. Lakini mwisho wa siku akaambia wewe ni mvivu Na wewe hauna faida. Na akaambiwa utatupwa kwenye kulia na kusaga meno. Mwisho siku alionekana hana faida. Maskini hana faida. Ndio maana hata Biblia yenyewe inakemea sana umaskini. Biblia inasema maskini hana marafiki. Maskini ni chukizo hata kwa marafiki zake. Maskini mawazo yake ni machukizo. Maskini ataangamizwa na umaskini wake. Kwa sababu gani? Mtazamo wa wale watu maskini huwa unakuwa ni mbaya sana. Maskini wanakuwa na mitazamo ambayo kidogo sio mizuri. Kwanza kama huyu unaona tayari ameshaanza kulalamika, bosi ni mgumu, visingizio. Kulalamika na visingizio hakukupeleki popote. Sasa aliendelea na kusema kwamba niliogopa. Aliogopa kwamba ataipoteza ile talanta moja. Sasa kafikiria tu, yeye alipewa moja, kuna mwingine alipewa tano. Kwa hiyo huyu angepoteza, maana yake angepoteza moja. Yule aliyepewa tano angepoteza ngapi? Tano. Hem, fikiria bosi angekuwa amekasirika vipi kama huyu mwenye moja tu alimkasirikia vile, yule mwenye tano angepoteza, angekasirikiwa kiasi gani? Ingekuwa mbaya sana kwake. Lakini tofauti tunayokuja kuiona hapa ni kwamba yule maskini, yule mmoja aliyepewa moja, aliogopa na akaithamini sana ile moja aliyokuwa nayo, akaona bora tu ni maintain. Sasa kitu ambacho tunatakiwa kuelewa, mawazo ya ku maintain mara nyingi ndio yanasababisha mtu kuanguka, kwa sababu malengo yako yanakuwa hayako juu, malengo yako yanakuwa chini. Sasa wazungu wanasema aim high, kwa sababu hata uki aim juu ukikosea kidogo utapata hapo katikati, lakini uki aim chini afu ukakosa huko chini unapata nini? Rock bottom, hamna chochote unachokipata. Kwa hiyo yule mwenye tano alizalisha, lakini mwenye moja akaamua ngoja ni maintain tu hii moja. Sasa jiulize tu wewe mwenyewe kwenye maisha yanayokuzunguka ni watu wangapi ambao umeshawahi kuwaona wana malengo tu ya kumaintain alafu wakatoboa? Ni wachache mno ambao wanakuwa lengo lake ni kumaintain tu alafu akatoboa. Wengi wao wanaanguka. Ndio, wapo ambao wao kweli wana uwezo wa kumaintain na kubaki kwenye level, kubaki relini, ila wengi wao wanaanguka. Kwa sababu gani? Ukisema una maintain, ndio utahangaika ku maintain, changamoto ikija kidogo tu tayari inakuangusha. Lakini ukiwa una lengo la kutoboa, una lengo la kujiendeleza, mwisho wa siku hata changamoto ikija itakurudisha nyuma. Sio kwamba itakuangusha kabisa, itakurudisha nyuma, lakini unaweza ukaendelea na ukafanikiwa. Ila huyu mwenye moja mawazo yake yalikuwa ni kwamba aliogopa, akaona mimi ngoja nibaki tu hivi nilivyo. Ukibaki kama ulivyo utapata faida gani? Ndio. Kwa mfano leo labda unatafuta tu hela ya kula na pakulala. Haya, umepanga ku maintain kwamba wewe unapata hela ya kula na sehemu ya kulala. Ukiikosa hiyo hela ya sehemu ya kulala, uko tayari kufukuzwa hapo unapokaa ukaishi nje, au ukiikosa hiyo hela ya kula, uko tayari kulala njaa. Kwa mpaka hapo unaona kabisa ku maintain sio kwamba ni kitu kizuri, lazima tuwe tuna moyo na passion ya kutafuta kwenda juu zaidi na zaidi. Ndio maana mwisho wa siku yule alienda juu zaidi na zaidi, aliyepata talanta tano aliongezewa hata moja nyingine. Kwa sababu gani? Aliona kabisa kwamba bosi mwenyewe aliona huyu mwenye tano kama angepoteza, angepoteza mara tano zaidi ya yule mwenye moja. Hata mwenye mbili kama angepoteza, angepoteza mara mbili zaidi ya yule mwenye moja. Lakini hawakuwa na moyo wa uoga, hawakuwa na roho ya uoga, na waliendelea kuzifanyia kazi zile talanta zao. Ila huyu mwenye moja uoga wake, kuna msemo mmoja huwa watu wanasema uoga wako ndo umaskini wako. Aliogopa hata kuiwekeza hiyo moja, akaona hii ikipotea je? Mwisho wa siku akabaki hapo hapo alipo na akaitwa kwamba yeye hana faida. Kwa sababu mojawapo inayosababisha maskini waendelee kubaki kwenye umaskini ni uoga. Wanaogopa kupoteza kile ambacho wanacho. Lakini ukifikiria mali ni mali tu. Kama unajua jinsi ya kuzitafuta na ukazipata, huwezi ukaogopa kuzipoteza kwa sababu unajua jinsi ya kuzitafuta. Ila wengi huwa wanaogopa kwa sababu unakuta ile mali hajaitafuta mwenyewe na hajui au haoni njia zingine za kuitafuta. Ndio maana wanabaki kuwa na maisha ya kawaida tu, wanabaki kwenye ukawaida. Na huo ukawaida, changamoto ikija, anaanguka kwenye umaskini. Kwa hiyo lazima tuwe tuna mtazamo wa kuweza kupiga hatua kwenda juu zaidi na zaidi. Na kitu kingine ambacho tunaweza tukajifunza kwenye hii story, kuna sehemu ambapo tunaona kwamba huyu mtu ambaye alikuwa na talanta moja alishindwa kuizalisha kwa uoga.
Sasa uoga siku zote husababisha maafa. Hata Biblia inakuja kutuelezea kwamba kitu unachokiogopa, ukiendelea kukiogopa sana moyoni, ndio hicho hicho kitakupata. Kwa ni kama vile alimanifest kushindwa kwake. Hata wewe unaweza ukamanifest kushindwa kwako. Kama kila muda unawaza mabaya tu, kila mwaza unawaza kufeli, unawaza kufeli, unaogopa kufeli, mwisho wa siku amini kwamba utakuja tu kufeli, kwa sababu hicho ndio kilichokukaa moyoni, na Biblia inasema kilichokukaa moyoni ndio kinakuja kujizaa. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukapata majanga halafu yakakurudisha chini zaidi. Lakini ukiwa na mtazamo chanya wa kujiendeleza, kila siku utakuwa unafanya kazi kujiendeleza, na mwisho wa siku utapata vitu ambavyo vitakupa faida kwenye maisha yako. Sasa kitu kingine ambacho huyu mtu mwenye talanta moja au huyu maskini kilimfanya aendelee kuwa maskini ni kwamba alishindwa kuelewa au alishindwa kujua thamani ya uaminifu wa bosi wake kwake, na akashindwa kujua thamani ya uwezo aliokuwa nao. Kwa sababu hapo mwanzo si imeandikwa kila mtu alipewa kutokana na uwezo wake. Inamaanisha kuna uwezo fulani alikuwa nao ndio maana akapewa. Sasa je, wewe leo unatambua ni uwezo gani unao? Kuna watu wengine wao wanasema, ningekuwa naweza kucheza mpira kama Samatta ningeshatoboa na mimi. Au ningezaliwa kwenye familia ya kitajiri na mimi leo ningekuwa milionea. Sasa je, Mungu awaumbe wote tu tunafanana kwamba kila mtu awe na uwezo sawa, kila mmoja anaweza kuimba kama Diamond, kila mmoja anaweza labda kucheza mpira kama Samatta? Hapana. Kila mmoja ana kitu chake. Huenda mwingine anaweza kuruka sarakasi, huenda mwingine anaweza kuogelea, huenda mwingine labda anaweza kukimbia mbio. Kila mmoja ana kipaji chake tofauti. Kutokana na kipaji chako hicho hicho, tafuta ni jinsi gani unaweza ukatoboa kwenye kipaji chako tofauti. Kila mmoja ana kipaji chake tofauti, tafuta ni jinsi gani unaweza ukatoboa kwenye kipaji chako hicho hicho. Sio lazima wote tuweze kuimba sawa na Diamond au tuweze kuruka sarakasi wote sawa. Mwingine anaweza akasema labda mimi kipaji changu ni umbea. Kwani umbea huwezi kukutajirisha? Muulize Mange Kimambi. Si ndio? Mwingine anaweza akasema labda mimi kipaji changu ni kupika. Waulize kina Gordon Ramsay, wametajirika kwa kupika. Mwingine labda kipaji changu ni kuuliza maswali. Oprah Winfrey ametajirika kwa kuuliza tu watu maswali. Jitafute tu, tafuta ni kitu gani ambacho unakiweza, halafu uangalie kitu hicho kitaisaidia vipi jamii. Amini kwamba Mungu amekuwekea hicho kitu ndani yako. Mungu amekuwekea hicho kitu, ni uwezo wako wa kipekee. Jaribu kuutumia kuboresha maisha yako, halafu utaona jinsi gani baraka zinavyokuja. Sasa kibaya ni kwamba watu wengi ambao ni maskini wanashindwa kuona kwa sababu ya ule unyonge na mtazamo hasi ambao wanakuwa nao moyoni. Kila muda anajiona mnyonge, mimi sina kitu, sina kila kitu. Lakini ukikaa ukaanza kuwa na mtazamo positive, ukajichunguza, lazima kuna kitu ambacho unacho ambacho watu wengine hawana, na ukiweka thamani kwenye hicho kitu huenda kikakuingizia hela. Kwa hiyo jitafute tu namna hiyo. Na sababu nyingine ya tatu ambayo inasababisha maskini waendelee kuwa maskini na matajiri waendelee kutajirika ni mzunguko wa watu ambao uko nao. Maskini wengi, mizunguko ya watu walionao hawana marafiki matajiri. Sasa kama hauna marafiki matajiri, je, ni nani ambaye atakupa hayo mawazo ya kutafuta hela na kutoboa? Lazima watafute watu ambao kidogo wamepiga hatua kwenye kitu unachotaka kukifanya. Kwa mfano, labda wewe ni maskini, hauna hela, ukafikiria labda nikiuza maziwa nitatoboa. Basi watafute wauza maziwa waliotoboa ambao ni matajiri. Ukiwafuatilia utaona kuna njia fulani ambazo wanazitumia. Ila tatizo ni kwamba maskini wengi huwa wakikaa kwenye vikundi, tunaanza kuwasema matajiri, wanaringa, wale wanafanya hivi, fulani anapenda kujionyesha. Ni maneno tu ya kukejeli. Sasa kuliko kukejeli, jaribu kutazama maisha yao vizuri, halafu uangalie ni nini unaweza ukaiga kwenye maisha yao. Ukifanya hivyo, itakuwa rahisi kwako kuweza kutoboa. Sasa kinachofanya maskini wabaki kwenye umaskini ni wivu, visingizio na kujikatia tamaa. Kwa hiyo jitahidi usiwe na wivu na visingizio, kukata tamaa, lakini jaribu kuangalia watu ambao wamefanikiwa. Fuata nyayo zao, jaribu kuiga walipofanya wakapatia, walipofanya wakakosea, basi chukulia kama nafasi ya kujifunza. Naamini utakuwa salama. Kwa hiyo kwa leo ni hayo tu ambayo tulikuwa tumeandaa kutoka kwenye Maisha Life, na natumaini wote tumeweza kusikiliza vizuri, na vijana wote ambao tuko kwenye Maisha Life tutajaribu kuwa na mtazamo chanya.
Mtazamo wa kuweza kutoboa, ili unapotoboa maisha yanakuwa safi, Maisha Life una enjoy wewe, wanaokupenda wana enjoy, wote tunakuwa na maisha safi, yani safi kabisa, si ndio? Basi endelea kutafuta vitu ambavyo vitaendelea kuboresha maisha yako, vitasaidia watu wengine na unaweza ukalipwa kutokana na hivyo vitu. Vitu viko vingi ambavyo unaweza ukavifanya na ukapata idea ambazo zinaweza zikakusababisha ukatoboa kwenye maisha. Kwa hiyo tujitahidi kuwa na mtazamo chanya, tujitahidi kujihusisha na vikundi vya watu ambao wote tuna mitazamo sawa na wote wanatafuta kutoboa katika maisha. Humo ndio unaweza ukapata mawazo kadha wa kadha ambayo yatakusaidia hata wewe kuweza kupiga hatua kwenye maisha yako. Natumaini tutaendelea kusikilizana vizuri na tunaahidi kuendelea kutoa video bora zaidi za kuweza kuboresha maisha ya vijana. Karibu sana hapa kwenye Maisha Life. Usisahau kusubscribe, kulike, share, comment, mambo yote yale ya YouTube unaweza ukafanya ili wote tuendelee kuboresha maisha yetu na wote tuwe na maisha safi. Maisha Life ni hayo tu kwa leo. Kwaherini sana.